Okay, hii ni Simamia TV na Simamia.com na ripoti kutokea eneo la kutupa takataka katika kata hii ya Kabanga ambalo asilimia kubwa ya watu wanatupa takataka hapa, na hususan taka zile ambazo huzalishwa katika eneo la soko nyingi huwa zinatupwa katika eneo hili. Lakini pia kwa wengine kama mama ntilie na wengine ambao wanauza bidhaa ambazo huwa zinaharibika kama nyanya na vitu vingine huwa zinatupwa hapa. Na katika mazingira haya kama ambavyo unaweza kushuhudia ni kwamba hakuna uzio wowote ambao umewekwa kwa ajili ya kuzuia takataka hizi zisiweze kusambaa. Lakini pia eneo hili lipo katikati ya makazi ya watu, jambo ambalo ni hatari kwa afya za wakazi wanaozunguka eneo hili, kwa sababu hata kipindi hiki cha mvua, mvua zinapokuwa zinanyesha, ni kwamba takataka hizi, maji yanayotoka katika takataka hizi yanasambaa pia katika mitaa ambayo inazunguka eneo hili, kitu ambacho ni hatarishi kwa afya za watoto ambao wengine huwa wanatembea peku, lakini wengine pia huwa wanacheza katika maji. Kwa hiyo hii pia ni hatari kwa afya zao, na unaweza ukashuhudia kabisa mazingira jinsi yalivyo na namna hiyo. Lakini pia ni kwamba kwa kawaida ama kisheria ni kwamba eneo la kutupa takataka maarufu kama dampo kwa lugha ya wenzetu ni kwamba linatakiwa liwe eneo ambayo kidogo ni mbali na makazi, eneo ambalo linakuwa limezungushiwa uzio ili kuweza kuepusha matatizo mbalimbali ambayo yanaweza katokana na takataka hizi ama uchafu huu kwa afya za binadamu ambao wanakuwa wanazunguka eneo husika. Takataka zinazopatikana katika eneo hili ni taka ngumu na zile nyepesi. Kwa maana taka ngumu kuna mifuko ya nailoni, kuna maboksi yanayofunga bidhaa mbalimbali hutupwa hapa. Lakini kuna takataka nyepesi ambazo ni kama nyanya na vitunguu vile vilivyoharibika, ndizi zilizoharibika, matunda mbalimbali yaliyoharibika hapo sokoni katika soko la Kabanga. Wafanyabiashara huja kutupa takataka hapa. Kwa hiyo ni kwamba kuna takataka zingine huwa haziwezi kupotea, hususan kipindi hiki cha mvua kwa sababu ya ugumu, lakini zile nyepesi huwa zinaweza kuharibiwa na hali ya hewa kama mvua mvua, na zingine pengine maji yanapokuwa yanapita katika maeneo haya yanajichanganya katika maji hayo na kuweza kutembea na maji yanapokuwa yanaelekea. Lakini pia maji yanayotiririka kutokea hapa Kabanga yanashuka yanakwenda kwenye mto, na kwenye mto pia maji yanatumika kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo kuna haja ya kuchukua tahadhari kwa utupaji wa taka katika eneo hili ili kuweza kuepusha matatizo mbalimbali yanayoweza kujitokeza kwa wakazi wa Kabanga.
Asante. Kwa majina naitwa Eric Emil Fidel na ndivyo kama hivi unavyoona hapo hapa. Na kwanza ukiangalia kwa kweli mwandishi wa habari, nakushukuru sana kwa siku ya leo kuweza kufika hapa mahali kama hapa. Ukiangalia cheki uchafu, angalia maji yanavyotiririka hapo, uchafu unazidi. Ukiangalia kabisa watoto hapo, miji kama hiyo tunaiona hapa ipo, maji haya yakitiririka na ni machafu, ukiangalia yakipita hapa yakimikisiana na uchafu, by the way yanaingia kwenye nyumba ya watu. Watoto wanacheza, wanachezea maji machafu. Angalia kabisa hivi. Tulikuwa tunamuomba mheshimiwa diwani ambaye ni Hafidh Abdalla atusaidie kwa hili dampo liweze kuhamishwa hapa. Kwa kweli watu wanakeleka, watu wanaumia, uchafu wote unaotoka sokoni wote unafikia hapa.
Mimi naitwa Fenihas Jonas, mkazi wa maeneo haya. Dampo hili inatupa shida sana yani. Maana makaratasi mengi sana na zagazagaa hapa. Inakuwa shida kabisa yani. Maana upepo ukija yanaruka yanaingia kwenye miji yetu. Mvua hata maji unaona yanatiririka yanapita kwenye miji ya watu hapa. Hata watoto wanapata shida, maana unakuta wanafunzi wamepita hapa, watoto unakuta wameingia humu kwenye dampo wanaokota okota vyakula, maparachichi yameoza humu. Kwa hiyo wanapata shida sana. Mi wito wangu mimi naona kabisa hili dampo lingehamishwa, labda kama mabwana afya wangeangalia ni eneo gani linalofaa kukaa dampo kama hili.
Jina langu ni Goodluck Christopher na hii ni Simamia TV na Simamia.com.